To bring to the attention of the country at large that we are deeply concerned of the resurgence and activation of illegal gangs across the country. We are deeply worried with the activation of groups such as Chinkororo, Mungiki, Al-Shabaab, 42 Brothers. In Kisumu, we have the young men in Obunga. In Mombasa, we have Wakali Kwanza Kisauni. We have Wajukuu wa Bibi Likoni. And the gangsters and even those bandits are the same group. And in Nakuru, we have the confirmed. This is a great cause of distress amongst us mothers. It's not lost to us that such groups have in the past been used not to only suppress the rights of women and children by attacking and even killing them as the most vulnerable.
Nchi ya kwamba tunapiga vijana. Sisi hatupigi vijana, sisi ni wamama. Hata kule nyumbani sisi tunasaidia vijana wetu. Vile tunasema ni ya kwamba those gangster ambao wameshikana kuterrorize wamama na vijana. Kama kwa wakati huu tunaona hii gangster wanashikana and wanaforce wamama kwa circumcision. Hiyo tumeiona. They are regrouping kama ile ilikuwa ya Nakuru. Tena tumeona kijana mdogo wa 15 years kutoka Naivasha. Juzi walienda kwa nyumba wakamtoa, nyinyi mliona ilikuwa kwa social media kila pahali. Wakamchoma kila pahali. Wakamfanya madhara mbaya sana. Na tunasema tukikataa kuongea kwa wakati huu tutakuwa kwa shida sana. Na ningetaka kuangalia media niseme hivi. Unajua watu wale wabaya uanga wanalipa ati ndio social media kuharibia wamama wabunge majina. Tunataka kusema mpaka wasimamishe hii maneno, hatukomi. Tutakuwa tunarudi hapa na tena na tena mpaka watoto wetu tujue wako safe, vijana wetu wako safe, wasichana wetu wako safe, wamama wetu wako safe, wazee wetu wako safe.
Sexual harassment and raping of women and girls at times before their family members, leaving them traumatized for life. Hostile taking over of matatu routes through the intimidation and even killing of drivers and conductors in public transport, demanding bribes and certain kinds of work at construction, yani mijengo sites, mindless violence and killing innocent Kenyans in many communities.
Huu ni wakati sisi kama wazazi, sio viongozi pekee, tutasimama kuweza kutetea wale ambao hawajaingia ama kunaswa katika huu mviringo wa watu ambao ni watovu wa nidhamu, wanavunja sheria wakiwa wanajua wanavunja sheria. Na sisi kama wamama, mbali na kuwa sisi ni viongozi, tunasema hatutawacha kukemea na kulaani ati kwa sababu tunataka kupigiwa kura. Sisi tunajua tuko katika haya majengo ya bunge kwa muda wa miaka 5. Kwa hivyo basi sisi tumeapa kiapo ya kuweza kulinda katiba ya Kenya, na hicho ndo kitu kimetuleta hapa. Tunawaambia, tunawajua nyinyi ambao mnafadhili hivi vikundi haramu, na kama statement ilivyosomwa na kuashiria ya kwamba wakati ukifika tukiona waziri ambaye anastahiki kuchukua hatua hachukui, basi sisi kama viongozi wa kike katika hili taifa tutaenda kuwataja na tutaambia jamii ije iwa arrest wao wenyewe.
And an example is in Kisumu, where my own majority whip of the County Assembly of Nairobi was abducted by these young people, taken, and they were terrorized, and today he's in hospital going through a lot, which I think is very and very unfortunate. This insurgence of illegal groupings will thus lead to adverse effects on women and children, touching on socio-economic aspects of their lives. It will also provide a breeding ground of narcotics in the East African region, as this is the route that such gangs benefit from by providing protection to drug peddlers. We don't want Kenya to be another drug-infested African country.